Hakuna mtu aloamini kama Young Africans ataenda kubadilisha matokeo. Yanga akaenda akamfunga kule Tunisia. Huu ni mchezo wa fainali, ni tofauti, approach yake ni tofauti. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga anakwenda kuchukua ndoo. Mechi atacheza bila tension, atacheza sasa. Wale wenyeji pale ndio watachanganyikiwa kwa sababu watafunguka, na wakifunguka, unafahamu Young Africans wanao wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kufunga. Ni kazi sasa ya mwalimu kubadili kikosi chake, mwalimu kile kikosi ambacho kilimaliza hapa nadhani ndio kingeanza, kina Bernard Morrison, kina Sure Boy wale waingie. Kwa hiyo mwalimu abadili, yani ajue kwamba anataka kucheza away, acheze kwa kujilinda, asiruhusu goli, lakini acheze pia na washambuliaji zaidi kama ni wawili au watatu ili kupata magoli. Kwa hiyo mimi naamini akicheza kwa falsafa hiyo, Yanga anaenda kuandika historia kubwa barani Afrika. Mimi naenda, yani mpaka nimeamua niende, basi nimeona kabisa kwamba hakuna linaloshindikana, kuna kitu na naiona Yanga mbali.
Mlima wa magoli mawili pengine kwa klabu ya soka Young Africans, pengine labda inaweza ikaleta changamoto.
Of course ni changamoto, lakini kwa sababu tayari Yanga wana mtaalamu wa kusoma mechi na hiyo ndio itawasaidia kwa sababu wameshaisoma, wameshakaa, wameiangalia tena ile mechi, wameangalia walipokosea, na lazima tuwe wa kweli. Kusema kweli, ile mechi ilichezwa mazingira ya uwanja siku ile hayakuwa rafiki. Kwa ulikuwa unaona wachezaji wanaanguka, ulikuwa mnaona vile. Kwa hiyo mimi naamini hii ni mechi ambayo inaenda kuchezwa ikiwa wazi kabisa na tunashuhudia matokeo ya kushangaza. Young Africans naiona wanachukua ndoo.
Neno lako moja kwa Tanzania wanataka kusema.
Watanzania muendelee kuiombea dua Young Africans, kwanza kwa hatua waliofikia fainali. Ni hatua kubwa, ni hatua ya kihistoria, ni hatua ambayo kila mmoja anapaswa kujivunia. Timu zetu zilikuwa zinatolewa robo fainali, tumekwenda sana, yani robo, yani tumepambana makundi pale, tumetupwa nje kwa miaka hii yote ya karibuni. Simba tumekuwa tukimsifu anafanya vizuri Afrika, lakini anaishia robo fainali. Tunataka sasa timu zetu zitoke pale, ndio hii hapa Young Africans wamekwenda nusu wakaingia fainali. Simba tunataka na wao msimu ujao wa michuano ya kimataifa wafanye hiki walichokifanya Yanga, na Young Africans wanarudi michuano ya kimataifa tena, wanaanzia klabu bingwa. Kwa hiyo naamini uzoefu waliopata katika michuano hii ya kombe la shirikisho waende sasa wakautumie michuano ya klabu bingwa. Hatutaki kuiona timu inatoka robo au hatua ya makundi, iende ikafe nusu, ikafe fainali. Sasa hivi ni wakati wa kuona kuonyesha kwamba ligi yetu imekuwa ni ligi bora kwa timu.